Huko Ukraine, taifa hilo limesema kwamba majeshi yake yamezuia kombora moja la angani na ndege 20 zisizo na rubani zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo katika shambulizi lake la hivi karibuni. Haya yanafanyika wakati ambapo ujumbe wa amani wa Afrika unaojumuisha marais sita unafunga safari kuelekea Ukraine leo kushiriki juhudi za upatanishi kati ya Kiev na Moscow. Jacob Safari ametukusanyia yafuatayo kuhusiana na vita hivyo kati ya Ukraine na Urusi.
Taarifa iliyotolewa na serikali ya Ukraine leo imesema makombora mengine matatu yameshambulia miundombinu ya viwanda katika eneo la Dnipropetrovsk mashariki mwa Ukraine. Taarifa hiyo imetolewa muda mfupi baada ya gavana wa eneo la Crimea aliyepewa mamlaka na Urusi kusema kwamba majeshi ya Urusi yamedungua ndege 9 zisizokuwa na rubani katika eneo lake bila kusababisha vifo. Mwanzoni mwa wiki hii, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba majeshi ya Urusi yanawasababishia hasara kubwa wanajeshi wa Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kwa upande wake ametoa wito wa mataifa duniani kutoiuzia Urusi vifaa vya kutengeneza makombora yake.
Продовжуємо і нашу комунікацію з партнерами щодо
Sehemu kubwa ya vifaa vya makombora ya Kalibri vilipelekwa Urusi kutoka nchi zingine.
Сьогодні російські нелюди завдали ракетних ударів
Bila shaka, kila njia ya kusambaza vifaa hivi ni njia ya kuutia nguvu ugaidi.
десятки цих калібрів доставлені в Росію з інших країн.
Dunia ina njia za kukata njia hizo kutoka kila nchi, kutoka kila kampuni ambayo vifaa vyake vinatumika na watengenezaji makombora wa Urusi.
Що кожен такий шлях постачання – це шлях прорву. Світ має російськими виробниками ракет.
Wakati huo huo, shirika la habari la Urusi TASS limesema mtoto mmoja ameuawa kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine katika eneo la kusini mwa Ukraine la Kherson ambalo sehemu yake inashikiliwa na Urusi. Haya yanajiri wakati ambapo gazeti la nchini Zambia la Lusaka Times limeripoti kuwa ujumbe wa marais 6 wa Afrika utakutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hapo kesho na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin mnamo siku ya Jumamosi. Ripoti kutoka Uganda zinaarifu Rais Yoweri Museveni amesema marais wa Misri, visiwa vya Comoros, Afrika Kusini, Senegal, Congo Brazzaville na Zambia watawasili nchini Poland na kuabiri treni kuelekea Kiev baadaye leo. Museveni ambaye alikuwa sehemu ya ujumbe huo wa amani wa marais wa Afrika hatakuwa miongoni mwa viongozi hao kwa kuwa aliambukizwa uviko 19 na sasa atawakilishwa na mjumbe wa Uganda nchini Poland. Kwingineko, shirika la habari la Urusi la TASS limeripoti kuwa mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi amevuka kizuizi cha barabarani cha Urusi katika eneo la Zaporizhia huko Ukraine kuna kuendelea mapigano makali akiwa njiani kukizuru kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Ziara hiyo ya Grossi ilistahili kufanyika jana Jumatano, ila ikaahirishwa kutokana na sababu za kiusalama kwa kuwa Urusi na Ukraine ziliripoti mapigano makali mno kusini mwa Ukraine. Mkuu huyo wa IAEA mapema wiki hii akiwa mjini Kiev alisema anahofia kwamba kinu hicho kinaweza kushambuliwa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Ukraine wakati ikijaribu kuyarudisha tena katika himaya yake maeneo yaliyotwaliwa na Urusi.